Karibu mtumishi wa Mungu wa NY TV mahali hapa kwenye kanisa hili unaloliona. Ni jengo la kanisa letu zuri la TAG Uponyaji Christian Center Usindi, katika section ya Kaliua Kusini, jimbo la Tabora Magharibi. Na mtumishi, ninakukaribisha sana kwenye eneo hili ambalo Mungu ametusaidia. Tuko mahali hapa ambalo liko chini ya kanisa la TAG Ushokola pale Kaliua mjini, na sasa tumeanza hapa hatua. Tuna muda sasa karibu kama miaka mitatu kuweko mahali hapa, na kama unavyoona hili ndio jengo letu la kuanzia. Tulianza hapa, tumetengeneza hivi tukawa tunaabudia hapa baada ya kuwa kwenye mwembe umoja kama unaoona hapa. Huu mwembe, kulikuwa na mwembe mkubwa, maeneo tulianza kuabudia chini ya mti wa mwembe. Maeneo huu ni mtoto wake tu, kulikuwa na mwembe mkubwa hapa, tulianza kuabudia chini ya mti wa mwembe na hatimaye tukajenga hivi, na hatimaye sasa tumeendelea kama unavyoona mtazamaji, tumeendelea taratibu na washirika wetu. Namshukuru Mungu wa mbinguni, nilianza kazi hii na mke wangu na watoto wangu watatu. Lakini Mungu pia ametupa washirika. Sasa tuna washirika wapatao 17, wa kike wakiwa 14 na wa kiume nikiwemo na mimi watatu na watoto kama 12. Maneo kwa msaada wa Bwana mpaka hapo unavyoona hili jengo tumeweza kufyatua tofali, tunafyatua tofali, tunajenga, zingine tunauza. Tukishauza tunapata hela ya kununua sumenti na ya kumlipa fundi. Maana hiyo mpaka unavyotuona hapa tumefikia ni kwa msaada wa Mungu na nguvu ya washirika tulionao mahali hapa. Na kama unavyoona pia hili ndio eneo la madhabahu, na hii ndio madhabahu tunayoitumia kwa sasa. Na hivi ndio viti ambavyo tunakalia wateule wa Bwana. Unapoangalia tuko hapa tunaendelea kumtumikia Mungu. Na hiyo mtazamaji mwenzangu, nayo sababu kubwa sana ya kumshukuru pia Mungu wangu wa mbinguni kwa ajili kufikiwa na mtumishi wa Mungu wa kanisa letu zuri la TAG wa NYTV kufika katika kanisa hili. Kwangu mimi ni kama muujiza sana kufika kwangu hapa. Kama unavyoyaona mazingira ni kijijini kabisa, lakini ni neema ya Bwana leo mtumishi wa Mungu katufikia mahali hapa. Maana hiyo ninayo sababu pia mtumishi wa kukaribisha sana katika kanisa langu hili, kanisa la TAG Uponyaji Christian Center Usindi. Ujisikie kuwa na amani na furaha kuweko mahali hapa. Karibu sana tuongee. Amen.
Na mtazamaji wetu wa NYTV, ndo nimefika hapa na niko katika kijiji cha Usindi, sio Ushindi, Usindi. Na hichi kijiji kiko katika wilaya ya Kaliua katika jimbo hili la Tabora Magharibi. Na imani kabisa kwa ufupi umeweza kupata maelezo mafupi kutoka kwa mchungaji mwenyeji wa hili kanisa, ambapo inasemekana amekaa hapa takriban miaka 3. Atakuwa na machache ya kuzungumza kuhusiana na huduma, wapi alikotoka, safari yake kabisa ya utumishi ilianzia wapi na hapa alikofikia na nini malengo yake ya baadaye. Bwana asifiwe.
Amina mtumishi, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina. Habari za uzima?
Yesu mwema anatusaidia.
Hongereni na kazi.
Amina, tunamshukuru Mungu. Mungu anatutia nguvu, tunaendelea vizuri. Tumefurahi kukuona.
Asante, nashukuru sana.
Yeah.
Ni mwenyeji wa wapi?
Mimi ni mwenyeji wa mkoa huu wa Tabora, wilaya ya Urambo, tarafa moja ya Usoke. Nimezaliwa kijiji kimoja kinaitwa cha Ugala. Ni Mnyamwezi niliokoka. Kabisa Tabora ni mkoa wangu.
Hebu tufahamu kipi kilikusukuma ukaja huku ndani kabisa vijijini huku kufungua kanisa?
Amina mtumishi wa Mungu, kwanza kabisa ni vizuri pia nikakupa tu maelezo kwa ufupi jinsi Bwana pia alivyoniokoa na mpaka kufika hapa. Nimeokoka mwaka 2010 mwezi wa 8 tarehe 18. Na wakati mimi kwa kweli naokoka Yesu ameniokoa roho, nafsi na mwili kabisa, kwa sababu nilikuwa na dhambi za kutosha, lakini wakati namkimbilia Yesu mimi nilikuwa pia mwathirika. Nilikuwa mwathirika wa ugonjwa wa ukimwi. Wakati ninaokoka nilikuwa na miaka 4 natumia dawa. Maana hiyo na mke wangu wa ndoa hiyo ya dini kubwa naijua, tulifunga naye ndoa mwaka 1994 kwenye tarafa hiyo ya Usoke huko, na alifariki mwaka 2006 kwa ugonjwa huo. Maana hiyo ya mwaka huo mimi ndio nikashauriwa na dokta kwamba nianze kutumia vidonge. Maana mpaka nampokea Yesu hali yangu haikuwa nzuri. Ndio maana nakwambia Mungu ameniokoa roho, nafsi na mwili pia. Ya maana namshukuru Mungu kwa sababu kipindi naokoka pia mpaka familia na ndugu walikuwa wamenitenga kwa ajili ya afya yangu. Ya sikuwa mtu tena wa kusaminiwa kwenye jamii kwa sababu kila mmoja alikuwa ananifahamu.
Na hapo mlikuwa mmeshapata watoto au ulikuwa bado mjapata watoto?
Tunamshukuru Mungu tulikuwa tuna watoto watatu. Mke wangu huyo aliniacha tukiwa na watoto watatu ya ambao wako mpaka leo wako salama.
Okay, wakati wa kupata watoto watatu mlikuwa bado hamjaathirika?
Ya nafikiri tulikuwa hatujaathirika, lakini sina uhakika sana kwa sababu kipindi anafariki hali yake haikuwa nzuri kama unavyojua ukimwi wakati ule. Ya nakumbuka mke wangu kama nilimzika na kilo zaidi nyingi, ilikuwa ni kilo 9 ama 10. Ya maana hiyo, na aliacha mtoto mmoja ambaye alikuwa ndo amemwachisha ziwa. Lakini tunamshukuru Mungu kwamba wote walipimwa, wale watoto wana afya njema.
Na wana kabisa
Ya wako kabisa salama.
Ndio, tuendelee baba.
Maneno baada ya kumpokea Yesu 2010 hiyo, nilipohakikishiwa na wachungaji na kuendelea na mafundisho ya neno la Mungu, basi wakanihakikishia kwamba Yesu ameniponya. Maana niliendelea kuishi kwa imani.
Na pengine kabla tujafika mbali, ni hospitali zipi ambazo ulienda ukapimwa na ukadhibitishiwa kwamba umeathirika?
Okay. Mwaka 2011 nakumbuka nikiwa Dar es Salaam, ulikuwa mwezi wa tatu, nilienda kupima hospitali moja ya Lugalo ambako yuko kaka yangu mkubwa ambayo yeye ni mwanajeshi lakini yuko upande kitengo cha afya. Ya na nilienda kule nilikuwa nimeenda kwake, nilitaka tu anipeleke kwa sababu ni mtu ambaye alikuwa anafuatilia sana afya yangu. Ya hata wakati naumwa aliweza kutoa hata fedha nikaenda kwa babu wa Loliondo kwa ajili ya kunywa kile kikombe. Ya maana hiyo nilitaka kwenda kufanya kupima vipimo vyangu ili pia naye athibitishe kama kaka yangu.
Wakati unaenda kwa kikombe cha babu alimaarufu, ulikuwa umeshaokoka?
Ya. Nilikuwa bado.
Hapo sawa.
Nilikuwa bado. Nilikuwa bado hapo. Kama unakumbuka yeye alikuwa ni kitu kama ilikuwa mwezi wa 9 mwezi wa 2010. Maana hiyo baada ya sikunywa tu kwa babu, lakini yupo pia hata bibi wa Tabora Miogoni nilienda nikanywa pia. Ya maana hiyo, lakini sikupata manufaa yoyote. Ya, lakini baada ya hapo nilienda kuthibitisha, lakini waliponipima damu wakasema damu inaonekana kwamba ina uchafu wa vijidudu vya HIV. Lakini mimi bado nikawaambia bado namwamini Yesu kwa sababu damu ya Yesu inaosha, inatakasa na kuponya. Ya ninaamini mimi Yesu alishaniponya. Basi yule dokta alikuwa ninafikiri alikuwa na imani ya msabato, akaniambia wewe Yesu aliyekuponya endelea kumshikilia usimuache, kwa sababu tunachoangalia kwenye mwili wako kama baada tu ya kuokoka uliacha kunywa pia hivyo vidonge. Kwa sababu mimi mtumishi, baada tu ya kuokoka niliacha kabisa kunywa vidonge vile. Ya niliviacha kabisa baada ya kuokoka tu siku 3 niliacha kunywa vile vidonge kabisa. Ya maneno, na nikasema kwa kweli sitakunywa dawa yoyote. Ya maana hiyo nilipoenda kupima wakaniambia hivyo, basi nikaendelea. 2000 nakumbuka na 12 nikiwa Dar es Salaam Kimara Baruti, nakumbuka ulikuwa ni mwezi wa pili 2012. Nikaenda kwa mchungaji mmoja anaitwa Bugege, niliabudu pale, ambaye alikuweko mtumishi wa Mungu ambaye ni mdogo wangu Peter Mswanya. Ya nikawa naye pale. Sasa siku moja mchungaji yule tunapotoka ibadani akaniambia, Nimeona kwamba una shida kwenye mwili wako. Ya, lakini Mungu ananipa maelekezo ya kufanya kwa ajili yako akuponye. Maneno akawa ameniambia kwamba tuingie kwenye maombi ya siku 3 ya kufunga na kuomba. Basi kwa kweli kwangu ilikuwa ni swala gumu kwa sababu nilikuwa sijawahi kufanya lakini bado nikawa nimeshaacha kunywa dawa, lakini bado nikawa pia natakiwa kuwa nakula ingalau vizuri, alafu mtu ananiambia kufunga siku 3. Lakini pia nikamshirikisha mdogo wangu akasema sijawahi kuona mtumishi wa Bwana akamwambia mtu alafu akafia madhabahuni. Sio rahisi kweli, uponyaji wako unaonekana hapa leo. Basi akaniambia na yeye na mimi nitakubeba, tutakuwa kwenye maombi, tutakaa hapa siku 3. Maana tumekuweko pale siku ya kwanza, siku ya pili. Siku ya pili hali yangu haikuwa nzuri kwa kweli. Ya, na mtumishi wa Mungu Peter mdogo wangu nilimuita nikamwambia mimi naona nakufa. Ya, lakini nikifa haina shida kupeleka maiti Tabora. Nyinyi zikeni tu huku usipate usumbufu wowote. Umeona? Lakini si unajua tuko kwenye mwili mtumishi. Ya, ikabidi amwite mchungaji, alikuwa madhabahuni. Ya, akasema msikilize Mswanya anasemaje. Basi akaniuliza yule mchungaji, nikamwambia mimi kwa kweli kwa sauti ya chini kabisa, kwa maana walikuwa wamenitandikia kilago hapo. Ya, siwezi kutoka tena. Maana kwa sauti ya chini kabisa, lakini nakumbuka kumalizia nikaisikia sauti tu ya mchungaji inaniambia kwamba Mswanya hautakufa, utapona. Ila tu unapitia haya ili Bwana ajitukuze. Ya, maana nakumbuka kusikia hiyo sauti, nakumbuka ilikuwa kwenye saa 10 jioni, lakini nakumbuka kushtuka kama saa 12:30 jioni, na nikiwa ninaomba kwa kunena kwa lugha. Niliomba karibia masaa 2. Nikimuona mchungaji pia na mdogo wangu Peter Mswanya wakiwa wanacheka tu, wanafurahia. Ya, maana hiyo kama unavyojua uchanga, nikavua shati, nikavua singlet, maana nikavaa, yani nazunguka kanisani mimi naomba. Ya, na nilijisikia amani sana. Ya, na baada ya kumaliza hapo mchungaji akaniambia sasa twende ukanywe chai kidogo na ndazi. Nikamwambia mbona siku hazijaisha? Mbona mimi nina amani ya kumaliza? Akasema naona una ushindi mkubwa. Nikasema hapana, mimi ninafurahia ingalau niongeze siku ya 4 ya kumshukuru Mungu pia. Ya maneo akafurahi akanani. Siku ya 3 tulimaliza maombi, na siku ya 4 asubuhi yake akaniambia mchungaji Peter, wakati huo bado ni mshirika wake, akamwambia mpeleke kaka yako akathibitishe tena afya yake. Maana tulipoenda kwenye hospitali moja hapo Kimara Baruti, nimesahau tu, lakini bwana mdogo kwa sababu anaishi hapo atakuwa anaikumbuka Kimara Baruti, hospitali binafsi. Tulipopima wakasema tunaona walichoandika wao waliandika tu kwamba baada ya miezi 3 atarudi. Na mimi najua haya mtumishi, ukiandikiwa hivyo jua kuna hali nzuri. Maana nilipata amani moyoni, nikasema hapa hawajaona kitu, umeona. Lakini nikatamani nirudi tena Lugalo kwa kaka yangu mara ya kwanza. Nikaenda nikapima, wakaniambia urudi. Baada ya kaka yangu sikumkuta, alikuwa safari, ila nitaka kwenda kuthibitisha tu pale na yeye ajue, lakini haikuwa hivyo pia. Wakaniambia baada ya miezi 3. Lakini namshukuru Mungu, mchungaji yule akawa ameniambia urudi Tabora. Ya, ninaona kuna kazi ambayo Mungu anakuitia Tabora. Maana mtumishi wa Mungu tangia 2012 mwezi wa 6 nikawa nimerudi Tabora Usoke, na nikawa chini ya mchungaji anaitwa Horbert Kabanda ambaye alitokea kanisa la TAG Magomeni pale Mikumi, ambapo sasa hivi yupo anaongoza mchungaji Kanemba. Ya, basi tukawa naye hapo. Mwezi wa 8 nakumbuka akawa ameenda kunifungulia kanisa ambako ni kwenye kijiji nilichozaliwa. Akaniambia naenda kufungulia huko huko kanisa. Maneo akawa wamenipanda hapo. Aha, na nakumbuka 2000 hiyo mwezi wa 7, ulikuwa mwezi wa 10 ndio amenifungulia. Mwezi wa 7 2017 nikawa nimepata mke. Ya, na kama unavyojua kanisa letu la TAG, unapelekwa hospitali na wazee wa kanisa. Maana nilipelekwa na wazee wa kanisa kama sehemu 3 kuthibitisha.
Lakini pia ndugu wa mke wangu, kwa sababu walikuwa wanajua maana, na wao walinipeleka kunipeleka hospitali karibia tatu kupima afya zangu ambazo nilikuwa sijui hata wanakonipeleka, kwa sababu walikuwa wanasema huyu anaweza akamhonga dokta akatudanganya. Ya maneno wao walithibitisha, wakanipeleka tukapima, na hatimaye namshukuru Mungu baada ya kusikia jambo hilo, mchungaji Bugege pale Baruti, Kimara Baruti, akawa amesema tutakusaidia kwa ajili ya kuifanya hiyo harusi. Maana nimefungia ndoa yangu mimi pale Kimara Baruti mwaka 2012 mwezi wa 7. Maana hiyo baada ya kuwa nimefunga ndoa takatifu ikabidi turudi Usoke. Ya tukawa chini ya mchungaji Albert Kabanda, na mwezi wa 10 nakumbuka ilikuja timu kutoka Dar es Salaam, kanisa la Magomeni, kuleta mkutano mkubwa ambao walifanya pale Ugala, mkutano wa siku 3. Hatimaye wakawa wamenipanda pale. Maana tukaanza kumtumikia Mungu kuanzia mwaka huu 2010 mwezi wa 2012 mwezi wa 10 nikiwa na mke wangu, ambayo ilikuwa sio swala la kawaida mtumishi kuwa pia na mke, ilikuwa ishajikatia tamaa. Ya lakini tumekuweko pale, tumeanza utumishi pale mwaka 2013 nikawa nimeenda chuo mwaka umoja. Ya nikamaliza mwaka umoja, ikabidi nirudi. Na 2014 tukaanza ujenzi wa kanisa kama unavyoliona ili mtumishi tumejenga pale, tukapata msaada kwa watu wa mchungaji wetu askofu wakati huo Paulo Mevukie alitupa msaada, tukamalizia kulipaua lile jengo. Ni jengo zuri. Ya 2016 tukawa tumehama, tumeenda kuanza tena kazi ya Mungu Sikonge. Ya tukiwa Mungu pia ametusaidia sasa, wakati tunaenda kule Bwana akawa ametupa pia watoto. Ya tumepata mtoto, Mungu ametupa pia neema. Ya tuna watoto sasa 4.
Kwa huyu mke
Mke wangu ya tuna Luti, tuna Joshua, tuna Aimeni pia na Gladness ambaye ana miezi 3 sasa umri wake. Maana tumeenda pale 2018 ikabidi nikamalizie masomo yangu chuo cha Biblia AWBC pale Tabora. Ya mwaka 2019 niliugua nikiwa chuoni. Mtumishi wa Mungu, niliugua nikiwa chuoni, afya yangu haikuwa nzuri kabisa. 2019 hiyo nakumbuka kuanzia mwezi wa pili afya yangu ilikuwa mbaya sana, na mpaka nikatolewa chuoni, na ikabidi nikiwa niko hospitali nakumbuka alikuja askofu wa jimbo hilo ambaye wakati huo alikuwa ni Askofu John Luzige, ya kwa niaba ya kamati ya jimbo. Nakumbuka nikiwa hospitali nimelazwa mtumishi, nikiwa na mke wangu hapo hospitali ya Milambo ya jeshi. Askofu alikuja kuniona na kusema kwamba tumekuja utukabidhi hati ya kiwanja na mali ya kanisa. Wakati huo nikiwa niko chuoni wamenitoa kwa sababu ya afya na nimerudi nyumbani sasa. Ya sasa nikamwambia hapa niko hospitali na nafikiri nikirudi nitafanya hivyo. Ya basi kwa kweli hali ilikuwa nzuri hasa kwa mke wangu baada ya kusikia maneno ya ikamuumiza. Baada ya kuondoka askofu, mama alilia sana, lakini nikamwambia mbona unalia? Ya mimi si nitakufa. Mimi ninaishi ila tu napitia haya ya kwa sababu neno la Mungu linasema mateso ya mwenye haki ni mengi, ila Bwana humponya nayo yote. Ya nikamwambia usiwe na wasiwasi kwa sababu hata askofu ni mwanadamu. Ya ila mimi naamini Mungu niliye naye ataniponya. Ya basi kweli tuliporudi tulipata ruhusa. Kama tulisema tukipata ruhusa tutaenda kuwakabidhi pale Sikonge Pangale. Na kweli tuliporudi siku ya pili tu tukamuona mzee kiongozi wa kanisa la askofu kutoka Tabora mjini akija pale, amepewa barua ya kukabidhi kanisa hati na mali ya kanisa. Ya lakini pia kuniambia askofu amesema urudi kabisa ukakae nyumbani kwenu, kwetu pale Usoke. Bado tunamshukuru Mungu, baba na mama wapo. Lakini nikamwambia hapa sijapangishiwa na kanisa. Hapa pia ninapokaa nimepanga mwenyewe, maana ninaweza nikaendelea kukaa tu hapa.
Cha msingi mali ya kanisa nimewakabidhi. Ya maana mtumishi wa Mungu 2019 hiyo, kuanzia mwezi huo wa pili nilikuwa ninaishi, maisha yangu yalikuwa hospitali. Nyumbani wiki moja, hospitali miezi miwili, mwezi, narudi nyumbani wiki mbili, hivyo hivyo. Na ya ugonjwa uliokuwa unanisumbua kwanza walisema ilianza kama vile wanasema amiba.
Na ulikuwa unasumbuliwa na nini?
Imetokea hiyo, ikaja maumivu yangu makubwa sana yalikuwa tumbo. Lakini mtumishi, kilitokea ugonjwa mmoja wanasema sasa hivi kitaalamu sijui bawasiri. Ni kitu ambacho kinatokea haja kubwa ya kama vile kinyama. Ya hiki kilinitesa sana mtumishi, kwa sababu nimekaa nacho karibia miezi minne. Nilikuwa siwezi kukaa hivyo unavyoona nimekaa. Mimi nilikuwa ni wa kulala hivi chali, kifudifudi ama chali hivi ya ama nimechuchumaa. Ya kwa maana itakiwi ukikaa sikinagusa chini. Ya maneo ukienda hospitali kufanyia operation wanasema tuwezi kumfanyia operation, anaweza kafa. Maneo hali kaendelea hivyo, kila hospitali Kitete, Milambo, Malolo pale hamna, anasema hamna. Maneo nikaendelea kutumia hizo dawa, na mbaya zaidi kwa sababu nilikuwa nimerudi kwenye familia ambayo hawajamwamini Yesu, ya kukawa na mazingira magumu, sengine watu wanatafuta hata njia ya kukupa dawa za kienyeji. Lakini wengine wanakuja tu kukuambia huu ugonjwa ulionao hospitali huwezi kupona, lakini kuna waganga wa kienyeji. Lakini nawaambia hapana, mganga wangu ni Yesu, anaweza mambo makubwa sana. Ameshaweza kuniponya ukimwi, hiki ataponya tu. Ya maneo mtumishi wa Mungu yalikuwa ni mateso makubwa. Ya mimi nilikuwa picha tu hazijarushwa nilizokuwa hospitali, nilikuwa unavyoona kama yule mtoto, nilikuwa ninaweza, mke wangu amenibeba takriban miezi minne, ananibeba, ananitoa ndani, ananipeleka uani, najisaidia, ananiogesha, ananirudisha kama mtoto ndani. Ya nilikuwa ni mtu wa kutolewa kwenye mti nje, nawekwa hapo, watoto wangu yani nilikuwa sina uwezo hata wa kubeba chupa ya maji ya uhai. Watoto wangu ndio wananiletea hapo, kwa sababu mwili ulikuwa umebaki kama mifupa tu. Ya maneno, namshukuru Mungu kufikia 2019 hiyo mwezi wa 10, siwezi kusahau, ilikuwa mwezi wa tarehe 10 mwezi wa 9 nikatolewa hospitali. Na nilipotolewa hospitali nilitolewa kwa hali bado mbaya. Maneno akili za kibinadamu na madokta zikawa zimeishia hapo, kwa sababu nilitolewa nikiwa ninabebwa kwenye pikipiki, yani wananibeba wananitenga kwenye pikipiki nirudi nyumbani. Ya baba anawauliza vipi, sema hapa hali sio nzuri ya, lakini ataendelea dawa alizonazo akatumie nyumbani. Maana niliporudi nyumbani nakumbuka baba yangu alikuwa anaongea na kaka yangu, nilikuwa namsikia akiwa huko Dar es Salaam kwamba bwana, huku naona kama imeshindikana, lakini hali ambayo mdogo wako sio nzuri, wao wametuambia tumrudishe nyumbani. Sasa labda wewe unasemaje? Basi nilikuwa nasikia, nilikuwa pamoja na kumwa, lakini nilikuwa nauelewa, nasikia vizuri. Akamwambia mlete Dar es Salaam. Sasa baba akaja kuniuliza ndani, nikamwambia baba, dawa nilizozitumia hospitali ya Kitete, Malolo, hapo Milambo, hospitali hizi za afya hizi Usoke, dawa nilizozitumia ndizo nitazozitumia huko. Maana hiyo kwa akili ya kibinadamu nikwambie tu baba, imeshashindikana. Ninaomba mnipeleke madhabahuni kwa Bwana. Kama kuna nauli naomba mnipe niende Tabora kwa mchungaji mmoja anaitwa Lutengano, ya akanifanyie maombi. Mtumishi kwa kweli walinipa hiyo nauli na mke wangu alinipeleka, kwa amenibeba hivyo, tunaingia kwenye basi tukaenda kule, tukafika hospitali pale Tabora, kule Cheobi. Bahati nzuri mchungaji Lutengano alikuwa ananifahamu siku nyingi. Ya basi tukawa tumemwita. Baadaye alikuja kanisani pale akanikuta, akaniangalia, akanihoji mambo machache na hatimaye akanifanyia maombi. Akaniambia umepona. Amini umepona, rudi nyumbani.
Ya, na nilifikiri labda tunaweza tukakaa hata pale kama hospitali labda lakini kwa maana sikuamini sana ya, kwa sababu aliomba kama dakika 10 tu hivi, alafu akaniambia umepona, rudi nyumbani. Basi ikawa hivyo. Ya, namshukuru Mungu alikuwepo mtumishi wa Mungu kutoka pale Magomeni pia, Kimzee Kipwate mwinjilisti, maana hiyo tukakutana naye. Ya, na hata picha za ugonjwa wangu anazo yeye vizuri pia. Ya, basi akatutia moyo, lakini baba pia aliponiangalia kwa sababu ananifahamu pia naye niliona amekata tamaa kabisa. Ya, lakini pia jua masomo yanaendelea chuoni. Ya, basi mimi nikarudi nyumbani, na niliporudi nyumbani niseme mtumishi wa Mungu, Mungu anaokoa, Mungu anaponya. Ndani ya wiki moja baada ya maombi yale, afya yangu ilianza kurudi vizuri. Nakumbuka nilikuwa siwezi kutoka nje mwenyewe. Nilitoka siku hiyo saa 12. Nilitoka nikaenda umbali kama wa hatua 200 pale nyumbani, ambapo wazazi wangu walipoamka wanapiga hodi kuuliza hali yangu, mke wangu anawaambia hayupo ndani. Na nimetoka nje kumwangalia sijamuona. Umeona, maneno akashangaa kaenda wapi? Kaenda wapi? Maneno wakaanza kama vile kusumbuka kunitafuta kwa sababu nilikuwa nimeshuka mbugani. Ya, na niliposhuka kule nikakaa, kwa kweli nilimshukuru Mungu sana nikiwa kule mbugani. Niliomba sana, niliomba sana. Maneno baadaye baba nilimuona amekuja. Akaniambia kwa nyumbani, umekuja kufanya nini huku? Umefikaje huku leo? Nikamwambia Mungu amenifikisha. Ya, umetembea mwenyewe? Nikasema ya, nimekuja mwenyewe. Unaweza kurudi nyumbani? Nikasema ndio, naweza kurudi. Ya, basi akanitanguliza baba, tukarudi mpaka nyumbani. Baba alishangaa, hata mama alishangaa, na ndugu wengine waliokuja pale siku hiyo kuniona walishangaa sana. Ya, mtu aliyekuwa anabebwa jana leo ametembea, na mtu ambaye walikuwa wakisikia taarifa yoyote ya msiba kwenye kile kijiji wanajua John Daud Mswanya amefariki, yule mlokole. Umeona? Sasa walishangaa kwamba nini kimetokea. Maneno mtumishi wa Mungu, namshukuru Mungu, alianza kurudisha afya yangu kwa haraka. Na ndani ya siku 3 nikamwaga baba kwamba anarudi chuoni. Ya, anarudi chuoni nikamalizie masomo yangu.
Hapo kile kinyama kikapotea.
Kile kinyama kilipotea na sijui kilishaje kabisa. Kwa sababu nakumbuka dawa mpaka niko nyumbani niliyokuwa natumia ni chumvi, maji ya moto na dawa fulani hivi nilinunua dukani naiweka kwenye hayo maji, alafu maji yanakuwa ya moto kidogo na chumvi, na kuwa na kalia, yani na yakalia yale maji ya kama dakika 10 mpaka ule umoto moto, yani kama vile na kikanda. Ya, lakini baada ya yale maombi kutoka Tabora kwa mchungaji Lutengano, kile kinyama sikuelewa kilishaje. Ya, kilirudi yani sikumbuki kilishaje. Ya, na yale maumivu sikumbuki yalishaje, kwa sababu nilikuwa na maumivu makubwa sana. Yalikuwa yanasababisha kuwa na maumivu makubwa ya tumbo, kwa sababu pia nilikuwa siwezi kula, kwa sababu nikila sinatakiwa niende haja. Ya, sasa ukienda haja maana umeenda kuamsha maumivu makubwa. Maana nilikuwa chakula changu sana ni maji, uji na matunda matunda, juisi. Maana namshukuru Mungu ndivyo jinsi alivyoniponya. Na hata wakati ninarudi sasa chuoni huo mwezi wa 10, bakia kama mwezi mmoja tumalize, kwa maana ndio ulikuwa pia mwaka wangu wa mwisho. Nilipofika pale, kwa kweli waliniona hata wanafunzi wenzangu kama kituko mtumishi, kwa sababu pia afya mwili ulikuwa bado ni mwembamba sana. Ya, na nilipofika nikawashukuru kwa maombi yao kwamba asanteni kwa maombi yenu, Bwana ameniponya. Watu wengine walicheka kwa kuzihaki, na wengine walisema tu kwamba amekuja ili chuo kimsaidie kwenda kumzika. Umeona? Na nakumbuka kweli baada ya kukaa siku 3, mkuu wa chuo alikuwa hayupo, alikuwa Dodoma. Maneo meneja pale, mchungaji mwalimu akasema inabidi urudi tu nyumbani. Nikamwambia mimi nimekuja kusoma, nina uwezo kama unavyoniona, natoka darasa, natoka bwenini naenda darasani. Maana ninao huo uwezo. Akasema hapana, tumeshauriana na mkuu wa chuo huko aliko, urudi nyumbani. Nikakataa, nikasema mimi nimekuja kusoma. Lakini siku moja, siku ya tatu nikiwa natoka darasani, Bahati mbaya nikafika kwenye mlango wa bweni nilianguka. Ya nilikosa nguvu nikaanguka pale. Maana nilipoanguka wanafunzi wakaenda kumwambia mwalimu wa wanafunzi, akaja, sasa vipi bwana, afya yako bado sio nzuri, kwani unataka nini? Nikasema mimi nimekuja kusoma. Ya basi namshukuru Mungu sana, mkuu wa chuo akawa ameagiza kwamba mpeni masomo yote ambayo yamempita, akawa anasomea wapi? Nyumbani, ila huku chuoni atakuja yafanyie mtihani. Basi baadaye naona gari kabisa imekuja na wanafunzi, nafikiri na mchungaji alikuwepo huyo, kwa maana alikuwa na yeye anasoma hapo, yuko nyuma ya mwaka wa nyuma yangu. Ya maneo wakanichukua wakaniweka kwenye gari ya chuo, wakanipeleka stendi. Mwalimu wa wanafunzi akanilipia na nauli nirudi nyumbani, ila nikiwa na masomo kama manne ambayo nikasomee nyumbani. Ya nimekaa nyumbani kama mwezi mmoja, na baada ya huo mwezi wa moja nakumbuka kulikuwa na somo moja tu limebakia mbele yangu. Nikarudi chuoni kufanya mitihani. Namshukuru Mungu katika hayo masomo yote nilifaulu vizuri sana, zaidi ya masomo ya nyuma nilipokuwa mzima. Ya nilifaulu vizuri na hatimaye tukaingia kwenye somo la mwisho kabisa, na hatimaye kwenye graduation. Maana hata watu wengine walishangaa kuniona naenda kuchukua cheti. Ya maana hiyo mtumishi wa Mungu, baada ya tukio hilo nikawa nimerudi nyumbani, kwa sababu kumbuka kwamba nilikuwa nimesha kabidhi kanisa nikiwa hospitali. Ya kanisa nikawa nimesha kabidhi, maana nikarudi nyumbani kukaa. Nakumbuka mwezi wa 11, mwezi wa kwanza 2020, ya nikiwa nyumbani alikuja mtumishi wa Mungu kuniona. Walikuwa wanakuja kuniona pale nyumbani. Ya mwezi wa tatu akaja pia mtumishi wa Mungu kuniona, akanikuta nguvu zimo. Akaniambia unafikiri nini? Uwezi saizi kunyanyua hata spika ukamhubiri Yesu? Nikasema ni kiu na hamu yangu sana. Ya ni kiu na hamu yangu sana, lakini nimekuwa napigiwa simu nyingi, niende kwenye kanisa nikaanze kufanya kazi kule, nirudi. Nikasema siwezi kurudi huko tena. Ya lakini bado wamekuwa wananiambia niende kwenye kanisa ambako mchungaji alihama, lakini naona ndani yangu mzigo wangu ni kwenda kuanza kazi ya mpya kabisa. Maana hiyo kama labda inawezekana kutafuta eneo lingine, na nilikuwa nafikiria kwenda nje ya jimbo hili. Siwezi kujua kwamba ni kwa nini walininyang'anya kanisa wakati ninaumwa. Maneno mtumishi wa Mungu, na mshukuru Mungu kuanzia huo mwezi wa tatu afya ambayo ilikuwa imekuwa nzuri, na baada ya kushirikishwa kwa ajili ya kuanza huduma, na kwa sababu mke wangu tayari alikuwa ameshalima mashamba ya huku kwetu Tabora, mwezi wa tatu ni masika. Ya maneno nikawa nimemshirikisha mchungaji, nikamwambia hali ya hewa ikianza kuwa nzuri ya mavuno, basi nitakuja kufanya survey eneo hilo la Tabora Magharibi. Nitakuja kuangalia ni sehemu gani, lakini natamani kuanzisha. Ya Wanyamwezi sisi tunasema Nsinde. Ni vizuri shamba la Nsinde. Yani Nsinde ni eneo ambalo bado ni gumu. Ya hata ukilima, hata kama utaacha kupata mazao mengi, lakini yanaweza yakawa machache, lakini yaliyokomaa ya kuliko lale. Lale unaweza ukapata mazao lakini yakawa sio mazuri. Maneo akawa amenielewa, akaniambia mimi naona kama kuna kitu kinasema nikusaidie. Kwani shida yako nini? Nikamwambia mpaka unavyoona kule tulikotoka Mpangale bado mizigo yetu iko huko, hatujaihamisha. Tuliacha huko tukaja tu na mke wangu hapa na godoro. Maana tuko tu hapa kwa wazazi, ila vitu vyetu vyote viko huko. Maana mtumishi huyu akawa tayari kutu support hela ya kutuhamisha. Ya basi nikamwambia kama utakuwa tayari kwa hilo, si tuko tayari kuondoka kwenda kumtumikia Bwana. Kwa sababu moyoni mwangu kulikuwa na mzigo mkubwa. Ya nakumbuka kuna sauti ilitokea baada ya kuombewa, nilisikia sauti inaniambia nimeamua kukuponya. Mimi ndio Bwana Mungu wako. Nimeamua kukuponya lakini kwa kazi moja tu ya kunitumikia.
Ya maneo niliona kama anachelewa, nikamwambia mke wangu hakuna sababu ya kukaa hapa kusubiri siji kuvuna mazao, ya kwa sababu kama tumepata mtu wa kutusapoti kwenda kazini, twende, haya mazao tutakuja kuvuna. Ya maneo nakumbuka mwezi wa 4 ilikuwa kama tarehe 7 tayari akawa ametutumia hela kama 200,000, tukaenda kuhamisha vile vitu kule ambavyo viliwezekana kuhama, tukawa tumekuja huku. Ya tukafika hapa, nakumbuka tulifika tarehe 16 mwezi wa 4. Ya tulipofika hapa kwenye hichi kijiji akatupokea, akawa ameshaandaa nyumba ya kupanga, tukawa tumepanga hapo.
Nani aliwapokea?
Aliyetupokea hapa ni huyu mchungaji Method Mbata kutoka kanisa la TAG Uponyaji au Ushokola, ndio aliyetupokea na wazee wake wa kanisa. Maeneo basi wakawa wametuacha hapa. Tumekaa wiki ya kwanza tukaabudia nyumbani, ya tukiwa mimi na mke wangu na wanangu. Ya basi baada ya kumaliza ibada akatokea jirani ambapo tumepanga, ni kijana mmoja alinifahamu tangia wakati sijaokoka, tulikuwa tunafahamiana naye. Ya hasa kipindi kile cha ujinga nilikuwa mwizi. Ya tulikutana naye gerezani. Maana yeye kumbe anaishi kijiji hiki. Ya maana aliponiona akasema, ah, ulishakuwa mchungaji? I say, sasa utabudia hapo mpaka lini? Nina kiwanja hapo, nina kiwanja hapo, ninaweza nikawazima mkawa mnafanyia ibada hapo kama mnaweza kutengeneza pa kuanzia ibada. Ndio kutuleta kwenye eneo hili. Ya tukaanza kuabudia kama nilivyokuambia, kulikuwa na mwembe mkubwa hapa. Ya tukaanza kuabudu hapa. Maana namshukuru Mungu, mtumishi wa Mungu, tangia mwaka huo tumemuona Mungu. Mwezi wa 8 tukawa tumepata washirika kama 8 wa kike, nikawa nimewashirikisha kufyatua tofali. Maana tulifyatua tofali 2020 hiyo kama tofali 6,000, tukachoma zikapona kama 4,000. Maana 2022 pia tukafyatua tofali zingine 10,000. Ya maana hiyo hizo tuliuza tukapata hela ya simenti, maana tukaanzisha hili jengo. Ya maana
Kwa maana kwamba hapa mlikojenga hamjapanunua.
hapa tunamshukuru Mungu pia, baada ya kuwa tumepata hapa ili eneo, baada ya kukaa ndani ya miezi mitatu, yule bwana akasema, tukamwambia uwezi ukatuuzia? Basi akasema tunaweza kawauzia, nipeni 500,000. Ya lakini tukamwambia 500,000 ni nyingi sana ndugu yangu, maisha yenyewe haya na eneo lenyewe sio kubwa sana, lakini bado liko kwenye makaburi. Hapo unavyoona tunapakana huu msitu na makaburi ya kanisa la RC. Ya maana hiyo baadaye tumeenda hivyo akafikia 300,000. Basi tukawa tumemshirikisha huyo baba ambaye alitupokea hapa, mchungaji Method, basi akawa ametoa hizo fedha. Ya tukawa tumepanunua hapa. Maneo ili eneo tayari limesha nunuliwa na hati zote za kanisa hili ziko section, ziko jimbo na taifa. Maneo tukaanza hivyo. Maneo mwaka jana tunamshukuru Mungu tulianza ujenzi, tumeendelea mpaka hapo unapotuona tumefika ya kufunga hili boma. Ya ni kwa msaada wa Bwana na kwa sisi wenyewe kupambana kwa nguvu zetu, kwa maana hatuna uwezo mwingine, tunatumia nguvu kama Bwana alivyosema, mnitumikie na kwa nguvu zenu. Ya na kama unavyoona hapo tulipofika, na tunamuomba Mungu tena, tuna mpango wa kufyatua tofali ingalau 10,000 tena tuchome mwaka huu, ambazo zinaweza ikatusaidia ingalau kununua kenchi mbao kwa ajili ya kuanza kupiga kenchi. Ya.
Umesema washirika mko wangapi?
Washirika kwa ujumla tuko 17 wakubwa, ya ambao watatu ni wanaume nikiwemo na mimi mchungaji.
Baki ni wanawake.
14 ni wanawake.
Yes, pole na hongera sana.
Amina mtumishi.
Pengine kwa anaye kutazama kupitia chaneli yetu ya NYTV, una lipi la kumshirikisha kuhusiana na kazi ya Bwana?
Amina. Kwanza kabisa kabla sijamshirikisha jambo lolote, ni mtake mtazamaji, mtumishi yoyote ambaye awezekana anapitia mambo haya, ya amini kwamba Mungu yupo kazini, ya asikate tamaa na asife moyo. Ya Mungu wetu anaweza mambo makubwa. Mimi amenitendea. Ya mimi amenitendea, lakini niseme wazi kwamba natamani Kumshirikisha mtazamaji anayenitazama mahali hapa na anayetusikiliza kwa wakati huu popote anapotutazama kwamba kama anavyoona kanisa hili ya, na ni mzigo wangu mtumishi kumtumikia Bwana, ndio kiu yangu ya, kwa sababu hilo ndo Bwana aliloniambia ya, na mzigo wangu mkubwa ni kufikia mazingira ambayo hayajafikiwa ya, hasa vijijini, kwa sababu vijijini watu wengi wanateseka na dhambi ya. Maana hiyo nilikuwa natamani kumshirikisha Bwana ameniita kwenye huduma hii ya uchungaji, lakini pia ni mwinjilisti ya, ni mwinjilisti. Maana napenda sana kumhubiri Yesu kila mahali, hasa vijijini ya. Maana hiyo nimshirikishe tu kwamba tuko hapa tuone, na ikiwezekana shiriki baraka pamoja na sisi ya. Bado tuna uhitaji wa kumalizia ili boma ya ambavyo mtaalamu wetu ametuambia wa ujenzi kwamba tunahitaji bati kama 133 ya, lakini kenchi ambazo ni mbao 300 ya. Kwa samani ambao huku kwetu tunaweza zikazipata hizo 300 kama 775,000 ya zina bei kubwa sana huku kwetu mbao. Lakini hizo bati zinaweza kupatikana kama kwa milioni 1 kama na 600,000 ya, tukawa tumeeneza. Maana tuna uhitaji kama wa milioni 3.5 ili jengo tunaweza tukawa tumepaua ya. Maana hiyo ni muombe mtazamaji popote anaponitazama ashiriki baraka pamoja na mimi kwenye hiki kanisa letu la TAG mahali hapa kwenye kijiji cha Usindi ya. Wako watu wengi wanatutazamia ya, tunaamini tutaongezeka. Na kama unavyojua watu wengine wanaangalia pia mazingira ya maeneo, tunahitaji maombi yake ya ashiriki, tunahitaji maombi yake kwa sababu kwa maombi yake Mungu anaweza akafungua watu wa kutusaidia na kutusapoti kazi hii. Lakini kama ana chochote pia cha kutusaidia, kama unavyoona tunakalia kwenye haya hizi mbao na nini, madhabahu yetu haijakuwa vizuri, hatuna vyombo vya mziki, lakini yote na yote, chochote atachoguswa kutusaidia, tunamkaribisha kushiriki baraka hizi za Bwana mahali hapa.
Asante sana. Pengine taja namba zako za simu.
Ya, kabla ya namba ya simu, naitwa John Daudi Mswanya. Ya, namba yangu ya simu ni 0784 588 487. Hiyo ni namba ya Itel.
Na mtazamaji wetu wa NYTV, na imani kabisa umesikiliza vizuri tangu mwanzo mpaka mwisho wa ushuhuda wa huyu mtumishi wa Mungu ambaye ameitwa katika eneo hili la kijijini kabisa, ndani kabisa, na changamoto za maisha alizozipitia mpaka alikofika hapa, hakika ameuona mkono wa Bwana. Nina imani ushuhuda huu utakujenga ukiusikiliza vizuri, utakupa imani ya kuamini kwamba hakika Mungu anaponya, hakuna jambo lisilowezekana kwa Mungu.
Hallelujah.
Asante mtazamaji wetu, hii ni NYTV. Hadi wakati mwingine, ni mimi mtangazaji wako Pasco William Nyamuyura.
Hallelujah.
Bye. Asante.
Amen.
Barikiwe sana.
Mungu akubariki sana baba.